Wapenzi watazamaji wa Platform Show, bado tunaendelea na watu tofauti tofauti ambao wamehudhuria siku ya leo, lakini hapa tunaye Somo ambaye tunataka kusema amempa yale maneno kuntu ya kwenda kumsaidia bi harusi huko aendako asiji akatuaibisha huko mbele ya safari. Kwa wale ambao wakufahamu, hebu ujitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Somo Kateo Nyota, Somo wa Taifa, Somo wa vitoto wa 2000, Somo wa sokwa na mpinzani, Somo jeshi la mtu umoja, jike la Simba.
Okay, okay. Somo la Simba. Eh bana, okay. Na miongoni mwa vitu ambavyo uliweza kumwambia bi harusi wetu pale, kitu gani ambacho ulisisitiza sana?
Nilisisitiza sana awe na adabu na mume wake. Adabu ndio muhimu sana. Heshima ni ya lazima sana kwa mke kumheshimu mume wake. Akishamheshimu tu mume wake ameweza kila kitu.
Na kipi ambacho uwaga kimejifisha kwa masomo, kwa sababu kuna baadhi ya watu nyinyi masomo wanawachukuliaga kawaida tu. Hebu tupe siri, kitu gani ambacho nyinyi huwa mko nacho ambacho mkikifanya au mkiwaambia waolewaji huwa wanakwenda kufanikiwa kwa waendako?
Siri kubwa ya mwali ni kumfunda, kumwambia mambo ya adabu, awe na heshima na ajue shukurani. Mume akileta hata chungwa ajue kushukuru, asante. Asante inaongeza mapenzi ndani ya ndoa.
Na miongoni mwa vitu ambavyo mara nyingi sana uwaga tunasikia mitaani watu wengine ambao wafahamu masuala ya masomo wanasema kwamba mafunzo ambayo mnayatoa kuna mengine ambayo sio hayaendi kimaadili, yanakuwa yanakwenda kinyume na maadili. Unawaambia nini?
Uongo mkubwa. Mafunzo tunayatoa na sisi tulifunzwa toka zama zile za mabibi zetu. Lazima tuwafunde tulifunzwa na sisi, na sisi ndio tunawafunda wali zetu.
Okay. Na mwali wetu Hanifa, kwa namna ambavyo ulimfunda, ulimuona tabia, ulimuona baadhi ya matukio yake au tabia yake ambayo kipi ambacho tuwe na matumaini nacho huko aendako, asituaibishe. Unatupa matumaini gani?
Na hapa matumaini mia kwa mia hawezi kutuaibisha. Mtoto amefundwa akafundika. Mtoto ametulia, mashallah, alhamdulillah. Sapoti tu kwa mume wake, anatoa sapoti na anatoa shukurani. Kisi alikuwa hivi amebadilika kiasi kikubwa sana. Katulia kawa mke. Mbele alikuwa binti, hivi amekuwa mke wa mtu, mke wa Bwana Musa.
Kwa wale tuambie sasa, wale ambao wanakwenda kuolewa sasa hivi, maana wako wengi ambao wanatufuatilia sasa hivi, hebu wape kitu ambacho kinaweza kikawasaidia vile vile, uambie na sehemu gani ambao wanaweza kupata ili waweze kuja.
Jamani wa binti oleweni, ndoa ni tamu. Kwa na mume ni mbali sana. Mwanamke nawe tajiri umiliki mamilioni kama huna mume ni kitu bure sana.
Ah, kumbe
Mwanamke mme. Na hivi mwana malaika wa ndoa ufunguo kauachia.
mwanamke mme.
Ndoa ni nyingi sana Bujumbura yetu, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Naombea dua wamwali zangu wote waishi kwa usalama, wazikane na waume zao. Na wamwali zangu wote ninawaalika huwa hawaachiki.
Amina. Kweli?
Wote wanajenga ujumba.
Ah, kuna siri gani?
Kuna wengine hapo Zari, huyo Zari makeup, mwali wangu huyo mte kwanza umoji maswali mawili. Yeye ndo ameshajenga ujumba, anajua tamu ya ndoa.
Okay. Hata nitaongea naye na yeye ili tuweze kufahamu mengi. Na amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu lenu popote pale mlipo, wapenzi watazamaji wa Platform Show. Bana, tupo kwenye sherehe ya Hanifa. Hii ni moja kati ya kitchen party yake bora sana. Watu ambao miongoni mwa watu ambao wamehudhuria ni ndugu yake ambaye mnamuona kwenye kideo chako hapo mbele. Tuacha tuongee naye atuambie alichokiona siku ya leo. Kaka, mambo vipi?
Mambo poa.
Upo vizuri?
Ya, niko poa.
Poa kabisa.
Yaani poa.
Bana, hongera sana.
Asante sana boss.
Ndio anatuacha dada yetu.
Ya, akatutoka ndo hivyo akampata wa saizi yake, so anaondoka.
Na umejisikiaje kwa sababu kuoza ni moja kati ya sherehe kubwa katika maisha ya binadamu?
Ya. Ya, najisikia vizuri kwa sababu wananipunguzia yale magharama gharama ya kuwa nachungana chungana naye. Sasa hivi amehamia kwa mume wake na napumzika kidogo. Ya.
Na tumeona namna ambavyo umemtunza pale, kwa kweli ni kitu ambacho kimetushangaza sana. Sijui imekuingia ingiaje au ulijiandaa navyo hadi ukatoa kiasi kile cha fedha katika kumtunza.
Ya kawaida kwenye sherehe za watu wengine naendaga nafanya kama hivyo, so kwa dadangu singeshindwa kufanya kitu kama hicho yani. Nimejisikia kufanya kwa roho moja kwa sababu ile ni kama zawadi yake. Nimeona sina cha kumpea, nikasema tu acha nimpe pesa anunue anachokitaka. Ya.
Na dada yetu Hanifa yeye ni mtu aina gani kwa ule mtu ambaye hamfahamu, labda ndio kwa mara ya kwanza namsikia?
Yaani kwa mtu ambaye amfahamu unaweza ukamuelewa kivingine, kwa sababu amekuwa ni mtu sio mtu wa kwenye barabara sana, imekuwa ni school na nyumbani, so mazoea kama ufahamiani naye unaweza ukasema labda anadharau kutokana na gisi watu wamemshika yani. Ya hivyo
Na unategemea atafanya vizuri kwa waendako?
naamini kwa sababu tumelea fresh kabisa kwa mazingira mazuri, naamini 100% yani.
Na kitu gani ambacho unaweza ukamshauri kama mdogo wako, unamwambia nini?
Yaani kwa kifupi naweza nikamshauri atulie tu kwenye ndoa yake, amlinde mume wake vizuri, Mungu awajalie. Ya hivyo.
Na kwa upande wako umeoa bado kidogo?
Mimi nimeoa kabisa yani.
Una mengi ya kumwambia na kujifunza kwako.
Ya anapitia kwangu na mshauri kitu kidogo kidogo chenye kinaweza kikamuelekeza mambo poa. So,
Okay, na tumalizie kitu ambacho watu wengi wamekimwashangaza pale ni kwamba namna ambavyo ni kama mnapendana sana vile, mna ile tuseme mazoea ya karibu sana au tuseme mna mazoea sana. Hebu unaweza ukatuambia ile mazoea yako wewe na yeye yakoje?
yani ni dadangu kipenzi, mimi ndo nimemwachia ziwa. So kwa kifupi ananipenda sana na mimi nampenda sana kutokana na gisi tumekuwa pamoja yani. Na mazuri ambayo namfanyia ni mengi, akiwa na shida lazima anifuate kaka yake, bro, na shida kitu fulani, namuuliza unataka nini, tunafanya aje, nafanya kwa wakati ambao amekinambilia kile kitu.
Na kuna mara nyingi sana kukiongelea familia zingine, kaka na dada mara nyingi ukaribu na kuaga sio mkubwa sana.
Yaani mi mwenyewe inanishangaza kwa sababu nikipita hata kwa marafiki zangu naonaga kama wapatani kaka na dada. Yaani watu wamefatana wapatanagi. Ila mi na yeye ni kitu kinanishangazaga sana. Akisikia hata niko mbali wana naambia bro I miss you what what whatever. Kitu kama hicho yani.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako. Kuna lolote la kuongezea kumalizia?
Ah, hiyo inatosha. Tumeongelea kuhusu harusi ya dadangu, nimefurahi, mmefanya vizuri na mzidi kufanya vizuri katika kazi yenu. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru pia inshallah.